Bwana najiko papa. Pole. Nani nimpe mayai saba ale?
Katisha sana.
Ule peke yako? Ah, basi wacha tugawane gawane. Ah, kamata lako ile moja. Ah, sasa tusigombanie. La pili hilo. Ndio muone kazi iliyokuwa ngumu.
Semaji anasambaza upendo.
Mayai saba goli saba.
Mkono.
Taratibu. Hayo ni mayai tu.
Semaji.
Sasa kama nyinyi mnagombania mayai, wanaogombania magoli itakuwaje huko? Haya, shikeni. Kwa hiyo
Hii inatafsiri nini semaji?
uone kila alokula atalipa. Kwa hiyo uone ni kwa namna gani kazi kubwa imefanyika. Umeona mayai saba yalivyokuwa mengi eh? Basi na magoli saba ndio mengi hivyo hivyo. Alafu ni magoli saba ya Champions League.
Walikuwa wanasema kwamba zile mechi za mwanzoni mbili zile zilikuwa tia maji tia maji, unawaambia nini?
Kwanza mimi nilifurahi na niliandika wazi ya kwamba tunapenda namna ambavyo wanatukosoa, wanavyotubeza, wanavyotukosoa sisi ndio inatuvutia zaidi tuweze kujikosoa wapi tumekosea na tuende mbele zaidi. Lakini unaona kabisa utazamaji wa mpira wa watu una shida kidogo, hasa kwenye masuala ya kiufundi. Tulikuwa tunashinda goli moja Simba Sports Club, lakini haimaanishi kwamba tulikuwa na timu dhaifu. Game plan ilikuwa inakataa kutokana pengine na ubora wa mpinzani. Lakini kusema ya kwamba Simba mbovu, Robertinho hakuna anachokifanya, anashangilia tu. Na walisema Robertinho si akifunga goli tatu watamkuta Kibaha kwa kushangilia. Leo kampiga mtu goli saba alafu ana swing tu namna hii.
Kwa kawaida kwa sawa.
Kwa hiyo sijamaliza maelezo. Nilikuwa nacheka kwanza. Kwa hiyo kiuhalisia ni kwamba sisi wenyewe Simba tulikuwa tunafahamu wapi timu yetu ilipo in terms of quality. Kwa hiyo tulikuwa tunajua ni swala la muda tu kuja kuonesha klasi yetu. Tulicheza vizuri dhidi ya Vipers lakini tukapata goli moja. Tukacheza vizuri dhidi ya Vipers tena tukapata goli moja. Tulicheza vizuri dhidi ya hawa Horoya wakatufunga goli moja. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaona kwamba timu yetu ina hatua fulani inapiga, na hii leo ile hatua ambayo imepiga tumeiona hii leo, mtu amekula sabauna.